Amesema wagombea ubunge hapa, na bahati nzuri mmoja alikuwa meneja wa TANESCO kule Morogoro, lakini amesema vizuri kwamba tumeunga vijiji vyote, tunakwenda kumalizia vitongoji, lakini zaidi ni kwamba tumeweka kituo cha kupokea na kupoza umeme ambacho kitakuwa na megawatts nyingi kama alivyozitaja, 4 zitatumika, 116 akiba. Lakini akiba hii tumeileta makusudi kwa kutambua kwamba tutakuja na program au mpango wa kuweka viwanda vya kuongeza thamani mazao yanayolimwa huku. Sasa viwanda vile vinahitaji umeme. Lakini vile vile tuko kwenye program ya kufufua viwanda vya kubangua korosho ambavyo vilibinafsishwa sasa havifanyi kazi. Viwanda vile vitahitaji umeme, na kwa hiyo mahitaji ndani ya Tunduru yatazidi, na ndio maana tumeleta umeme wa kutosha uweze kutumika kwa muda mrefu, wawekezaji wakija, viwanda vikija, tuweze kutumia umeme huo. Ndugu zangu, kwenye sekta ya miundombinu wametaja barabara ambazo zimejengwa kwa kupitia TARURA na TANROADS, lakini nataka niwaambie mipango yetu ni kumalizia barabara za Tunduru Namtumbo na Tunduru Misechela, tuzimalizie kwa kiwango cha lami. Lakini vile vile tunakwenda kumalizia barabara ya Mtwara Pachani na Lasi mpaka Tunduru hapa kwa kiwango cha lami. Ndugu zangu, kwa upande mwingine, kwa kutambua kwamba Tunduru kuna wakulima mahiri, tumeamua kuzikuza skimu za umwagiliaji maji. Tunduru hii tulileta matrekta 10 pamoja na mbolea ya ruzuku na pembejeo, lakini zaidi tumekuza skimu za umwagiliaji maji. Kabla kulikuwa na skimu 7 tu za umwagiliaji maji, sasa tumetengeneza skimu 21. Skimu hizi zinakwenda kuwafanya wakulima walime mara mbili kwa mwaka badala ya kusubiri rehema ya Mungu ya mvua ya mara moja kwa mwaka. 21 zinakwenda kutengenezwa ndani ya Tunduru ili wakulima walime. Lakini juhudi hizi zimekwenda kuongeza pia uzalishaji wa mazao ya chakula, vile vile mazao ya biashara. Ndani ya wilaya hii kuna ongezeko la uzalishaji wa mazao ya chakula toka tani 155,944 hadi tani 251,536. Hayo ni mazao ya chakula. Kwa mazao ya biashara tumetoka tani karibu 31 milioni na sasa tuko kwenye tani 42 milioni. Tunduru oye! Pamoja na hayo, ndugu zangu, kama ilivyoonyeshwa kwenye ilani, tunaahidi kujenga soko la kisasa. Tunaahidi kujenga soko la kisasa, maghala matatu ya kuhifadhia mazao na kuongeza skimu nyingine 2 za umwagiliaji maji. Hapo tunapokwenda mbele. Ndugu zangu, kama mnavyojua, kitaifa tuliahidi kuanzisha vituo vya zana za kilimo, ambapo Tunduru ni eneo moja ambapo kituo hiki kitakuwepo. Ndugu zangu wa Tunduru, uwekezaji kama huu tumeufanya pia kwenye sekta ya mifugo, na si wilaya hii peke yake, lakini Tanzania nzima. Tumetoa ruzuku za chanjo kwa mifugo, kuongeza majosho, kujenga malambo na mabwawa, lakini vile vile kuongeza minada na kuboresha mabucha ya kuuzia nyama. Tumefanya kwa Tanzania yote na tumeanza hapa. La kufurahisha, hapa Tunduru kuna vitalu 221 ambavyo vinasubiri kutumiwa na wafugaji. Vyengine vimetumiwa, vyengine bado. Tutaleta wafugaji, wawekezaji watumie vitalu hivi, waongeze ajira Tunduru, lakini pia kukuza uchumi wa wilaya hii.
Ndugu zangu, kwa kutambua kwamba kuna adha ya wanyama wa pori kuharibu au kuingilia maeneo ya wakazi kitaifa na hasa kule maeneo ya tarafa ya Nakapanya tutakako kwenda kesho, na tumeanza kufanya taratibu zinaendelea kwenye tarafa ya Lukumbule. Aidha, tumenunua ndege nyuki 5 zile kama zinazopita hapa kupiga picha, lakini hizo ni kubwa zaidi ambazo zitakuwa zinavuma na tembo wakisikia wanarudi walikotoka, hawaji maeneo ya watu. Kwa juhudi kama hizo ili kuhifadhi wanyama na kuhifadhi utu wa mtu katika maeneo yao. Tunduru oye! Nimepokea maombi au